Kunijaza. Ameniambia niseme tofauti kati ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu nyingine. Sasa wewe usizunguke, sema tofauti ya Yanga na hawa timu nyingine, tusiziingize kwenye huu ugomvi huu. Tuko wawili hapa. Mimi naamini kabisa, na nyie ni mashuhuda wote, ndugu zangu waandishi wa habari. Na uzuri ukweli huwaga unabakia pale pale, hata kama hamtausema. Yanga ndiyo klabu yenye mashabiki bora wa mpira hapa Tanzania. Nitakupa mfano mmoja mwepesi sana. Sisi tumecheza mechi Azam Complex na Tabora. Tabora wakajitafuta wakatushona goli 3. Jambo ambalo hakuna hata mmoja aliweza hata kuliota. Lakini ndio ubora wa ligi. Tabora kajiandaa vizuri, katushona chuma 3. Baada ya ile mechi, mashabiki wa Yanga walisimama majukwani wakiwapigia makofi wachezaji wao. Wameumia, lakini wanatambua ligi ni marathon. Usipompa moyo leo anapofeli, usitegemee kesho ataamka kutupambania. Ule ulikuwa ujumbe tosha wa kuonyesha tofauti, shekhe, kwamba hawa mashabiki wa Yanga wanajua football, hawa ni mashabiki wa mpira. Alafu kuna vikundi vya washangiliaji, kuna watu oya oya, kuna watu wao wanakuja kufuata matokeo uwanjani. Na namshukuru sana Mheshimiwa Msigwa, amesemwa jana, kasema uwanja una kamera. Sasa hivi tutatafutana moja baada ya mwingine, uking'oa kiti tuna wewe. Sasa hiyo mifano miwili shekhe inatosha kukuthibitishia kwamba Yanga ndiyo timu yenye mashabiki bora wanaojua mpira. Hata ikitokea wamepata matokeo mabaya, Yanga huwa wanadili na ya kwao, wanakwenda nyumbani. Yanga sio mafundi ujenzi wa uwanja umeisha wakaanza kagua viti vimekaa sawa, nati zipo au hazipo. Narudia tena, dabi ya kesho haina kipengele ndugu zangu. Kipengele labda waje nacho makoro.